Naam, Dr. Mwita.
Naam.
Namna mtu anavyofikiri, namna mtu anavyowaza na namna mtu anavyotenda ndio matokeo ya afya ya akili.
Ndio.
Na tunatofautisha kwa kupitia matokeo ya vile mtu anavyofikiri na kutenda kuitafsiri afya ya akili yake.
Ndio.
Na mwanaume ndio amekuwa mwanga mkubwa wa matokeo ya afya ya akili.
Naam.
Yaani huyu baba ambaye anatakiwa atende muujiza.
Naam.
Mshahara ni 300,000. Kodi ya nyumba ni 800,000. Watoto wanasoma shule za 700,000. Na bado unadaiwa mkopo. 300,000 hii ilipe ifanye yote hayo. Huyu baba anaelekea kuchanganyikiwa. Baba anapitia misongo mingi ya mawazo. Baba ambaye afya yake ya akili inabadilika. Sasa unawezaje kutusaidia tukafahamu namna bora ya kukaa katika afya iliyo bora ya akili, lakini si katika afya ya akili ambayo haileti matokeo mazuri katika maisha yetu ya kila siku?
Asante sana mwenyekiti. Tumekuwa na kauli mbiu yetu kwamba hakuna kutulia
bila afya ya mwanaume ya akili.
Hakuna kutulia
bila afya ya akili ya mwanaume.
Hakuna kutulia
bila afya ya akili ya mwanaume.
Cha kwanza lazima mwanaume ajitambue. Mwanaume asipojitambua ndio na afya ya akili inakuwa matatani. Sasa tumezungumza sana habari za kujitambua. Mwanaume anayejitambua ni yule ambaye ana afya ya akili nzuri, au kujitambua ni mojawapo ya vigezo vya kuwa na afya ya akili nzuri. Kama hujitambui, utakuwa unangojea mapasta kila siku kwambia lete zaka, lete zaka, lete zaka, utakuwa ni wimbo kwako. Mwanaume anayejitambua hakumbushi kurudisha zaka, wala haombi kila siku kuleta sadaka kanisani, maana anajitambua. Mwanaume anajitambua mwenye afya nzuri ya akili hata acha majukumu yake kwa mama. Yaani yeye ndio baba, ndio kichwa, anajitambua. Lazima yeye atakuwa ni wa kwanza ndani kuhakikisha kuna chakula, kisha kuna ada, kisha kuna kila kitu ndani ya familia yake. Huyu anajitambua. Mwanaume anayejitambua hata muona binti wa kazi ni mzuri zaidi ya mke wake. Hata muona secretary kazini ni mzuri zaidi ya mke wake. Yaani anajitambua hawezi. Lakini mwanaume anajitambua kama ni mzee wa kanisa au ni mchungaji hata kula kondoo wake. Akila hajitambui. Kwa anayejitambua anatambua hawa ni kondoo, ni fungu nimepewa nilitunze, siwezi kula kondoo. Daudi hakula kondoo, aliua Goliati. Kwa anajitambua ataua Goliati hata kula kondoo. Sasa mwanaume anayejitambua mke wake ni msaidizi wake. Migogoro mingi iliyoongelewa hapa kifamilia ni kwa sababu wake zetu si wasaidizi wetu. Tumewafanya tu kuwa watumwa. Yes, asante sana, watumwa. Lakini hatuko nao. Kwa mwanaume anajitambua mke wake nani? Ni msaidizi wake. Mwanaume anajitambua atafanya kila njia kuhakikisha kwamba afya ya akili ya kwake mwenyewe iko vizuri, ya familia iko vizuri na ya jamii iko vizuri. Naam, ukielimisha mwanamke mmoja umeelimisha nini? Jamii. Ilo ukielimisha mwanaume mmoja umeokoa nini?
Taifa.
Mwanaume anajitambua anatambua hilo. Mwanaume anajitambua hata mfanya mkewe kuwa punching box. Kama ukirudi nyumbani wewe maboke ngumi mkononi, ngoja pika. Sasa chakula ukiacha atakitoa wapi? Kidogo tu yeye ashatandika mateke mke wake, hata mfanya mkewe kuwa punching box. Mwanaume anayejitambua atakuwa nyumbani ni daddy, sio father. Unajua kuna tofauti ya daddy na baba. Yaani daddy kama sasa mimi niko hapa wanangu sasa, "Daddy, when are you coming back?" Wanauliza, "Unakuja lini baba?" Lakini baba, father ni yule ambaye, "Baba, hivi ulisema narudi mwaka kesho, narudi leo." Dingi. Unaona, huyo mwanaume hajitambui. Hajitambui. Mwanaume anajitambua hata kwa sehemu ya kuumiza wengine. Yaani masuala ya kuchezea watoto wadogo hata kwa nayo, masuala ya ulawiti hata kwa nayo, masuala ya kuumiza wengine kingono na kimwili hata kwa nayo. Maana anajitambua. Huyu anajitambua. Lakini mwanaume anajitambua hata kubali kufa kigumugumu. Kulia sio udhaifu. Yaani kama una shida mwanaume, tumesema machozi ni nini? Ni dawa, Sio dhaifu.
Lia.
Lia. Na unajua ikwenda mbali, na walisema walia kote kote. Huyu anajitambua. Hakuna kugunaguna tu, analia kweli kweli. Huyu anajitambua. Kama ni msiba lia. Na kama ni msiba usiku fanya nini? Lia. Huyu anajitambua huyo. Mwanamume anayejitambua mkewe ni tiba yake. Yaani akija amechoka sema, "Oh darling, I'm so tired. Nimechoka." Mbia, "Oh baba, tulia kifuani kwangu."
Mwah.
Ahe, umeona? Huyu anafanya nini? Anajitambua. Yaani akipata moja tu busu ya mama tayari.
Na unajua mwanaume anayejitambua anatimiza ile Kutoka 21:10. Na nataka niwaulize wako hapa. 21:10 ile mwanzo anasema tusiwanyime vitu vingapi? Mavazi, chakula na nini? Sasa wanaume niwaulize, kama uko tayari kutimiza sema hakuna kutulia. Habari ya mavazi,
Hakuna kutulia.
habari ya chakula, habari ya ngono yao.
Hakuna kutulia. Hakuna kutulia.
Na wanawake mesikia hawatatulia wakirudi kuanzia leo. Hawa wanajitambua. Mkiona mnamisi kimoja kati ya hivyo, bado hawajajitambua hawa.
Naam, Dr. Mwita, ya kwamba ukimwelimisha mwanaume mmoja umeokoa taifa. Na tunaamini sasa taifa lote linaenda kupona. Afya zetu za akili zitakaa sawa. Lakini kwa ufupi tunapoenda mwisho kabisa, kwa dakika moja tu moja, utusaidie ya kwamba ni kipi ambacho kinaweza kutusaidia tukabaki kuwa watu wenye afya nzuri ya akili.
Tumeongea vitu vingi sana. Vingi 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 ambavyo tumeviongea, lakini kikubwa ni kwamba tuondoe imani potofu. Tuondoe imani potofu. Baada ya kuondoa imani potofu juu ya afya ya akili, tujitambue. Baada ya kujitambua, tutimize wajibu wetu. Tukishatimiza wajibu wetu, migogoro mingi sana au matatizo mengi ya afya ya akili yanatokana na migogoro ndani ya familia. Yanatokana na misukosuko ya kila siku. Kama una afya nzuri ya akili na kama unajitambua, utakuwa na uchumi mzuri wa familia. Unajua uchumi pia ni shida nyingine katika familia zetu. Baba tu wewe ni uchumi ni wako tu, hata hajui natoka wapi, ukienda chooni unatoa 200, hata mkonaye hivi kuna 100,000 hapa, lakini vidole vyako vina sense. Vikienda chupi 2,000, 5,000 wapi?
Au buku.
Au buku. Hii hapo ya mboga. Wakati huku ndani viko vingi. Kwa yote haya yakifanyika, maelewano yakiwa katika familia, hakika tutakuwa na afya nzuri ya akili. Lakini mwisho tumtegemee Mungu. Njooni kwangu enyi nyote msumbukao, naye atafanya nini?
Naam, ni kama tunasema hivi sasa tumehitimisha kwa uchache wa yale ambayo tuliyapata kwa wiki nzima, lakini ndipo ambapo tunakumbuka kile kitu ambacho kilikuwa kikifanywa hapa na Pastor Joshua Mbwambo, ya kwamba mwanaume na Mungu. Ili mwanaume awe kisemeo cha familia, ni lazima kwanza yeye awe connected na Mungu. Ya kwamba wewe ukiwa connected na Mungu, Mungu atakupa cha kusema kwa ajili ya familia yako. Na ukishakuwa na cha kusema kwa ajili ya familia yako, ina maana kila unachokisema kimetoka kwa Mungu na lazima kipate kibali na kukubalika kwa watu wa nyumba yako. Na kwa lugha rahisi ni kwamba mwanaume ambaye hana Mungu, huyo ni mwanaume tu ovyo. Maana mwanaume ovyo siku zote hawezi kuheshimika. Ili uheshimike na kukubalika ni lazima uwe connected na Mungu. Jamani, wanaume,
Hakuna kutulia.
Wanaume,
Hakuna kutulia.
Wanaume,
Hakuna kutulia.
Na baada ya kutoka hapa tunaamini kwa neema ya Kristo Yesu ya kwamba hatutotulia tena. Na basi kwa kusema hayo tunawashukuru wakufunzi wetu, na Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki kwa zamu nyingine, na wakati mwingine tena mbingu zitakapowahitaji kutumika kwa mambo kama haya, basi muendelee kuutoa muda wenu kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana, lakini pia kulisaidia kanisa la Mungu. Na kwa kusema hayo machache, sasa tunapoenda kuhitimisha, napenda nimuite katibu wetu wa jimbo Pastor, karibu tuombe.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mkutano huu ulikuwa ni mkutano wa uponyaji. Haya ambayo yamewasilishwa kwa uchache, Mungu wetu na Baba yetu, tusaidie kuyaishi. Zaidi sana hatuwezi kwa uwezo wetu, maana adui wa nafsi zetu kwa upande wake anahakikisha haya hayafanyiki, lakini tusaidie tuyaishi. Ndoa zetu zikawe na amani, shughuli zetu tuzifanye katika hali ya amani, miili yetu ikawe ni miili ya afya njema, lakini mahusiano yetu na familia zetu yakadumu kuboreka. Watumishi wako hawa umewatumia kwa hizi siku tatu nne kusema mengi juu ya wanasemina ambao walijihuzulisha asubuhi kwa jioni. Machache tuliyopata au mengi, Katutumie pia kuelimisha mahali ambako tutakuwa. Lakini mkurugenzi ambaye ameratibu jambo hili kwa uzuri, ukaendelee kumbariki. Kwa mara nyingine mikutano hii, Baba wa mbinguni, tukajihuzurishe, tukaendelee kujifunza makubwa. Lakini yote kwa yote tukijifunza kukutegemea Mungu unayekuja kutuita katika maisha ya umilele. Asante hata kwa kipindi hiki cha jioni. Nasi ambao hatukupata nafasi ya kuwa katika viwanja hivi, tumevuna walau vichache, vikaendelee kutusaidia siku kwa siku katika maisha yetu. Tunafika mwisho sasa. Ukweli ni kwamba yako kabrasha tutasoma, tusaidie zaidi sana. Baada ya yote haya, tukatoe utumishi ulio sahihi, tukatoe nguvu zetu, akili zetu ulizotupatia kwa ajili ya utumishi shambani mwako, tukajiandae sisi, lakini tukawaandae wengine kwa ajili ya marejeo yako ya pili yaliyo karibu. Baba, jina lako litukuzwe. Hata wanawake ambao jioni ya leo wameona vyema kuendelea kuwepo mahali hapa, endelea kuwasaidia. Mungu wetu na Baba yetu, ndoa zetu, kazi zetu zikawe zenye mbaraka mkubwa. Tubariki, maana tumeomba na kushukuru kwa yote uliotenda katika semina hizi hata leo pia. Tunaomba na kushukuru kwa jina safi na tukufu la Yesu Kristo. Amina.
Jamani, mkutano.